Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naomba nitumie nafasi hii kuieleza dunia juu ya umahiri mkubwa alionao Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa katika masuala mazima ya kidiplomasia. Mheshimiwa Spika, tutakubaliana tu wote kwamba haikuwa jambo rahisi kuweza kushawishi dunia nzima kuweza kukubali kwamba Tanzania inaweza kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa nishati ya Afrika. Mheshimiwa Spika, nasema hivyo kwa sababu mkutano huo ulijumlisha wakuu wa nchi zaidi ya 20, lakini wako wakuu wa taasisi mbalimbali duniani za kimataifa zilikuja hapa Tanzania. Mheshimiwa Spika, hiyo ni kazi nzuri ambayo rais wetu ameifanya, lakini inaonyesha kwamba rais wetu mbali ya mambo mengi ambayo amefanya katika nchi yetu, ameenda kuweka historia nyingine ya kuwa rais mahiri, rais mpambanaji, na sisi kama Watanzania hatuna sababu ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Spika, mkutano huu umefanikiwa katika kipindi ambacho jamii nyingi sana za Afrika zilikuwa zina maono hasi juu ya uongozi unaomhusu mwanamke. Walikuwa hawaamini kwamba mwanamke anaweza akafanya mambo makubwa, lakini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amebomoa hizo kuta na ametuma salamu duniani kwamba dunia ijue kwamba swala la uongozi halihusiani na swala la jinsia, bali uongozi unahusiana na swala la uwezo aliona. Mtongea sana Mheshimiwa Rais.